Zangu wapendwa, na kutafuta mahusiano mema kati yetu na Mungu na kati yetu na binadamu wenzetu. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipopalizwa mbinguni na hata kabla, kulikuwa na desturi ya kwenda hija. Pale Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa na umri wa miaka 12 aliweza kwenda na wazazi wake Yerusalemu, na kule tunafahamu ile historia vizuri. Bwana mdogo yule akapotea. Wazazi wake waligundua baada ya kuona hayupo, wakaanza kumtafuta, wakafanya mahangaiko yote, na siku ya tatu akampata. Bado wanamkuta, anauliza mama, anasema, mwanangu, kwa nini umetufanya hivi? Angalia baba yako na mimi hapa tulivyohangaika kwa ajili ya kukutafuta wewe. Kijana anasema, hamkujua kwamba inapaswa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Ndugu zangu, fikiria kwamba baba na mama walichoka kwa kumtafuta kijana wao na walikata tamaa, lakini leo wanaambiwa, hamkujua kwamba inanipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu. Hawakusema neno, walimshika mkono akaendelea na safari. Hija ikawa ni wakati muafaka wa sala ya kumwomba Mwenyezi Mungu, ni wakati wa kutubu na kutafuta furaha ya ndani ambayo ndiyo furaha ya kweli, kuonyesha moyo wa dhati wa upendo kwa Mungu, kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwenye hija katika historia, wapo Wakristo waliokuwa na shida mbalimbali za kimwili wakaponywa na wakapata uponyaji wa ndani na wa nje. Wapo waliopona magonjwa sugu, mfano kansa, ambayo madaktari waliamini kwamba, na baada ya kuchunguza imeonekana kwamba kansa haiwezi kuponyeka, lakini wapo waliopona kwa msaada wa Mungu na walienda kwenye hija wakajikuta wamepona matatizo yao. Ndugu zangu wa Katoliki wanaenda kuhiji wapi? Katika historia, kama nilivyosema hapo mwanzoni, walienda Yerusalemu, mahali Yesu alipozaliwa, kule Yesu alipoteswa, akafa na akazikwa, lakini zaidi sana mahali Yesu alipofufuka. Wanaenda hija mahali Ukristo ulipozaliwa. Wakati wa Pentekoste, pale ndimi za moto zilipoonekana, watu walipoanza kunena kwa lugha mbalimbali, na pale ndipo kanisa lilipozaliwa kwa mara ya kwanza. Wanaenda hija hasa Vatikano, mahali ambapo Papa anaishi, na kila Jumatano kwa desturi katika viwanja vya Mtakatifu Petro, Papa anapokea mahujaji kutoka sehemu mbalimbali za dunia, na wakati mwingine hutangazwa watakatifu baada ya kukamilika taratibu zote za kutangazwa watakatifu hao. Pia kutembelea sehemu maalum kama kaburi la Mtakatifu Petro, na mapapa wote katika kanisa kuu la Mtakatifu pale Petro pale Vatikano. Lakini pia kutembelea sehemu maalum inayoitwa Koloseo, mahali ambapo Wakristo wengi wameuawa wakati wa utawala wa Kirumi. Wapo waliokatwa vichwa, lakini tukio ambalo lilikuwa ni kubwa zaidi, waliomfuata Kristo walitupwa katika kundi la simba wenye njaa kubwa. Hao walipolazimishwa kuikataa imani yao, walitupwa katika simba hao, wakaanza kuwa kitoweo kwa simba, huku utawala wa Kirumi na viongozi wao wakifurahia kitendo hicho. Ukatili ulifanyika katika eneo hilo la Koloseo ambalo watu wengi waliomwamini Kristu walipoteza uhai wao. Sehemu hiyo iliyojengwa tangu wakati wa Warumi mpaka leo lipo, ilijengwa kwa mawe tupu, lakini watu wanaenda kuangalia Wakristo wengi walipoangamia kwa ajili ya imani yao. Wapo wengi wanaenda rudi Ufaransa kuhiji, mahali ambapo Mama Bikira Maria alimtokea binti Bernadeta na kumwagiza achimbe mahali ili apate maji, na maji hayo hadi sasa yanasadikiwa kutoka kwa wingi na kuponya wengi wenye magonjwa mbalimbali, na maji hayo hayakauki. Leo hii watu zaidi ya milioni 6 wanaenda hija kila mwaka kule Rudi na sehemu nyingine za hija. Hivyo hija ni mahali ambapo watu huenda ili kumuona Mwenyezi Mungu, ili kuungama dhambi zao, ili kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka. Na leo hapa tumekuja na sadaka zetu, kwani hapa napo ni kituo cha hija, kwenda kuwa pamoja na watoto wa Mungu. Lakini tujue kwamba kuna tofauti kati ya utalii na hija. Wapo wanaoenda sehemu takatifu kwa ajili ya matembezi, wanaenda kama wengine, lakini zaidi hawaendi kwa ajili ya hija, kwa ajili ya toba, lakini wanaenda kwa ajili ya matembezi. Wengine sio Wakatoliki, hawa wanaenda kutalii, na ni wengi kweli. Wanaenda kupiga picha kwenye makanisa yale ya kwetu kama Vatikano. Kwa hiyo nia yao sio kusali, bali wanaenda kwa ajili ya utalii. Tujiulize ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuko hapa Gale leo, tumekuja kutalii au tumekuja hija? Tunasali kweli kwa dhati na kumwomba Mungu ili au tumekuja ili tuonekane kwa wengine kama watalii? Hiyo siyo maana ya hija yetu ya Kanisa Katoliki, kwa sababu hayo ni matembezi tena ya kawaida. Wakatoliki wanaenda hija kwa dhumuni la kumwomba Mungu, kuungama, kutafuta uhusiano mwema na Mungu, kumtafuta Mungu hadi wampate, kutafuta upatanisho kati yetu na wenzetu, Kupiga vita yale yanayotutenga na Mungu, yanayotutenga na familia zetu, yanayotutenga na jumuiya zetu. Ndugu zangu wapendwa, tumesikia katika masomo, katika somo la kwanza kutoka Mambo ya Nyakati sura ya 29 aya ya 10 hadi ya 15, tunakutana na Daudi ambaye anatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Anatoa shukurani kwa utukufu wa Mungu, ambaye Mungu ni mshindi, mwenye enzi, ambaye ameumba vitu vyote mbinguni na duniani, ambaye ufalme ni wake, ametukuzwa na mkuu juu ya yote. Daudi anasema utajiri na heshima hutoka kwa Mungu. Yeye Mungu utawala juu ya vyote, na mkononi mwake mna nguvu, tena mkononi mwake mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Tunaona katika somo hilo la kwanza, Daudi anamshukuru Mungu na kulisifu jina lake tukufu. Ndugu zangu wapendwa, tumekuja hapa Gare, kituo chetu cha hija. Lengo letu kuu ni kusifu ukuu wa Mwenyezi Mungu mwenye uweza, mwenye utukufu, Mungu ambaye ni mshindi, mwenye enzi, aliyeumba vitu vyote na ametuumba hata sisi wenyewe, mwenye utajiri na heshima, mtawala wa vyote. Mkononi mwake mna uweza, mna nguvu, na ametuwezesha wote. Tuseme nini zaidi? Tuungane na Daudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Na ndio maana leo misa yetu ni kwa ajili ya shukurani. Katika somo la pili, waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya 13 hadi ya 16, kifupi anaongelea matendo makuu ya imani. Mtume Paulo anasema wote wakafa katika imani na wakapokea zile ahadi. Hawa walitamani nchi iliyo bora, yaani nchi, yaani mbingu, na hivyo hakuona haya Mungu wao. Ndugu zangu, sisi tumeiweka imani yetu wapi? Kwa Mungu au kwa vitu vya dunia hii? Mtu yule aliyepanda na kuvuna mazao mengi na kujenga ghala, ambaye tunamfahamu vizuri katika Biblia, akasema nimepata mazao ya kutosha, nimevuna, nitajenga ghala kubwa, halafu nitawaambia moyo wangu, kaa ule unywe, ufurahi, upumzike. Ndipo akasikia sauti akaambiwa, mpumbavu wewe, leo hii nitaichukua roho yako. Wapendwa ndugu zangu, tuangalie sana tusije tukajiwekea hazina ya duniani badala ya mbinguni. Tuangalie sana tusije tukajikuta tunamwabudu yule shetani badala ya kumwabudu Mungu. Leo hii wapo watoto wakabatizwa majina, watoto wa mitaani. Wapo watoto waliobatizwa majina wakaitwa panya road. Na Tanga kwetu kuna watoto walioitwa watoto wa ibilisi au sura mbili. Usiombe kukutana na mtoto wa ibilisi. Na kama kuna aliyekutana naye hapa kati yetu, anajua madhara yake mtoto wa ibilisi.
Maana yake huyo mtoto sio wa baba yake na mama yake, bali wazazi wake ni ibilisi. Tunaweka wapi hazina yetu? Wazazi, hazina yenu ni watoto. Mnawalea katika maadili na kuwafundisha imani yao, au tunawaacha watembee tu kama kuku wa kienyeji? Kama kila mzazi, kila kiongozi wa kanisa angeweza kushirikiana na familia, tusingekuwa na watoto wanaobatizwa mara ya pili na kuitwa watoto wa ibilisi. Ndugu zangu, nakumbuka tulikuwa tumeitwa na kikao cha mkuu wa polisi wa mkoa. Kama kuna siku mama yule amesikitika, ni kueleza tukio baya lililotokea la watoto wa ibilisi waliomkuta mama mmoja kwa mjamzito, wakampasua kuwa ni watoto mapacha. Watoto wale walifariki na mama yao walifariki. Tena sio kumpasua kwa utaratibu kwamba sasa ni kwenye chumba cha operation cha upasuaji. Walitumia mapanga waliokuwa nayo na kumwangamiza au kuangamiza uhai wa mama na wale malaika wa Mungu. Ndugu zangu, mama yule alivumilia kweli. Huyo RPC akatuambia, jamani, hapa ni vita. Sisi wakati tunatafuta uhai, wapo ambao wanaangamiza uhai. Imani yetu tumeiweka wapi? Tunawalea watoto wetu kadiri ya mafundisho ya kanisa, au tunawaacha wajiendee tu kwa sababu wameanza kutembea? Hata mbuzi anatembea, hata mbwa wanatembea barabarani tunaona, na wanyama wanatembea, lakini malezi ya watoto wetu yasiende kama wanyama wanaoweza kujeruhi na kuua watu. Ndugu zangu wapendwa, tufahamu watoto wetu walipo na wanakwenda wapi. Ilionekana kwamba kuna wazazi ambao wanaletewa zawadi na watoto wao bila kuuliza wamepata wapi hela za kununulia vitu hivyo. Wanafurahia, lakini hawajui kwamba kuna mzazi mwenzao alipoteza maisha, ndio wakaiba wakaenda kufanya hivyo. Amani ni tunu ambayo tusipoangalia tunaweza kuipoteza. Kama watoto wa Ibilisi wanaweza kusafisha kijiji au mtaa wote, sidhani kwamba wale ambao wanakaa huko wana amani. Na pale amani tunapoipoteza, hiyo tunu tukiipoteza katika nchi yetu, tusitegemee kwamba itakuja kurudi tena. Pamoja na kwamba nchi yetu inasifiwa kwa kuwa na amani na utulivu, kwa mtindo huo wa panya road na kwa mtindo wa watoto wa Ibilisi, tusitegemee kwamba tutakuwa na amani hiyo milele. Vikundi hivyo vinapozidi na kila mtaa utakuwa na kikundi chake na kila nyumba ikaanza kujenga kikundi chake, matokeo yake kila mmoja atakaa na gobore, na kila mmoja akishakuwa na gobore lake, akisikia mtu anagonga mlango na liwasha tu, anamuua nani atajua mwenyewe. Hayo sio maisha. Hapo tusitegemee amani. Tunaiweka wapi imani yetu? Watoto wetu tunawalea katika imani. Ndugu zangu, ninapotembelea parokiani, Kwa ajili ya mwaliko wa kutoa kipaimara, tunawapa vijana wengi sana kipaimara, na wakiingia kwenye kanisa wanajaza kanisa lote, hakuna hata nafasi ya mtu mwingine. Kila mwaka au miwili wanapata kipaimara watu wengi wanaojaza kanisa. Ninawauliza maswali, waliopata mwaka jana wameishia wapi? Wanaosha nyoosha kidole, labda ni mmoja tu au wawili. Ndugu zangu, yawezekana kabisa hawa wamezaliwa upya katika watoto wa Ibilisi na watoto wa panya road, kwa sababu kama wamepata kipaimara watu 300 wanaoweza kujaza kanisa, lakini baada ya kipaimara kinachokuja hakuna hata mmoja anayeonekana pale. Na hatujasikia kwamba kuna mauaji yaliyotokea makubwa yaliyoua watu 300 kwa mara moja. Niwaombe wazazi na wale ambao ni wasimamizi, watafuteni watoto wenu mliowasimamia katika ubatizo, mliowasimamia katika kipaimara na katika ndoa. Isije ikawa ni kitu cha kuigiza tu, wala hapo hamuonani wala hamjuani mlipo. Namuuliza mtoto, msimamizi wako ni nani wa ubatizo? Asema sijui. Inawezekana kafariki, lakini ajue mtoto kwamba msimamizi wake hayupo. Katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 7 hadi ya 11 tunaambiwa tukimwomba Mungu Baba Mwenyezi tutapewa. Alisema ombeni nanyi mtapata. Je, maombi yetu yanampendeza Mwenyezi Mungu? Je, tunaomba kwa dhati au tunaomba huku tukionea wivu wengine? Mara nyingi yawezekana kabisa tunamuomba Mungu huku tukimlazimisha atupe tunachotaka sisi, na ndio maana hatupati. Unamuomba Mungu ili akupe, ili wakutambue na wewe kwamba unacho, hata kupa Mwenyezi Mungu. Tusiombe kwa ajili ya kujionyesha tunapopata. Na wengine tunapoomba labda tunakata tamaa, labda hiyo unapokata tamaa ndio siku ya mwisho Mungu anakupatia. Ombeni nanyi mtapata. Tena anasema tafuteni nanyi mtaona. Tunatafutaje ndugu zangu? Kwa nini hatupati? Labda tunatafuta vibaya, au tunatafuta kwa ubaya huku tuna hasira, na wala hatumpi Mungu nafasi. Unamkasirikia kwa sababu umetafuta hakupi. Na huenda tunatafuta kwa nguvu zetu bila kumkaribisha Mungu katika utafutaji wetu. Na tena tunaambiwa bisheni nanyi mtafunguliwa. Hivi tunabisha hodi kwa Mungu au tunabisha hodi kwa shetani? Au tunataka tu tufunguliwe bila kubisha hodi? Hivi tunatubu dhambi zetu au tunafikiri sisi ni watakatifu, hatuhitaji kukaribia kiti cha maungamo? Ili upate lazima ujitakase mbele ya Mungu na mbele ya watu. Na Bwana wetu Yesu Kristo anasema, ni yupi kwenu mwanaye akiomba mkate, omba samaki atampa nyoka? Na kama mzazi umeweza kukusanya mawe na kuyabeba ndani na ukaweza kutafuta nyoka ukaziweka ili wape watoto wako, kwa nini usifanye kazi ili upate mkate wa kila siku? Tena anasema Ikiwa ninyi mlio waovu na wadhambi mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni kuwapa mema wamwombao? Zangu wapendwa, tumekuja hija kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Hatukuja kuomba nyoka wala jiwe, bali mkate na samaki. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu hawezi kutunyima tukiomba kwa dhati. Tumekuja kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema ili tuweze kumtumikia tukiwa wenye nguvu ya roho na mwili. Tumekuja kutubu, tumekuja hija, tumekuja kutubu, kuwa karibu zaidi na Mungu na sio kujitenga kwa sababu zetu binafsi, bali kuja kukaa naye hapa Kalvario, na hatimaye tuondoke tukiwa mashujaa na mahujaji na wala sio watalii. Ndugu zangu wapendwa, nimesema inawezekana malezi yetu hayaendi vizuri, sababu hatujui hata watoto wetu wanaangukia wapi. Wapo waliotamani kuwa watawa, wapo waliotamani kuwa mapadre, na wazazi wanaambia we nisisikie hiyo habari. Huyu akipotea akiwa panya road usishangae, akiwa mtoto wa ibilisi usishangae, kwa sababu wewe mzazi umemkatili mtoto kufuata njia anayofikiri atafika kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu mapadre, tunao wajibu mkubwa wa kuwatafuta hawa ambao wamepata ubatizo na wakapata kipaimara, komunyo na vingine, na huenda hatuwakuti kwenye sakramenti mbalimbali kama upadre, kama utawa, kama ndoa. Tuwatafute. Na sisi mapadre tukiwatafuta, mkubali kurudi katika kundi, mrudi katika kanisa. Bahati mbaya sana, miongoni mwanao wanaokumbwa na madhehebu ya mchepuko ni Wakatoliki wabatizwa. Ndugu zangu, tumeshuhudia jinsi gani tunavyoiacha imani yetu na kwenda kwenye madhehebu ambayo labda yanakuahidia utakuwa tajiri, labda wanakuahidia utakuwa na majengo na majumba na mapesa mengi, utajiri wenyewe, na ukafika kule huoni utajiri, huoni majengo, wala huoni majumba, lakini umeshaingia, kutoka unaona shida. Kwa nini aje mtu na dhehebu lake akalianzisha leo leo akajaza kanisa watu baada ya siku mbili? Wengine wanaenda kubatizwa kwenye maji mengi. Tumeshuhudia watu wakifa kwenye maji kwa sababu kuogelea. Wewe unakaa Lushoto, hujawahi kuona maji, hujawahi na fahari zake zote. Leo hii unaitwa mtoto wa Ibilisi. Leo hii unalikana kanisa, maana yake unamkubali shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Sio mafundisho ya imani yetu, na haina maana yoyote kuja kwenye hija wakati umeikana imani. Rudi hija, maana yake ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Tumekosa, ni wakosefu, Mungu tumekosa, unaondolewa, tunaanza upya. Ndugu zangu, usifikiri kwamba Vita inapoanza mahali popote, usifikiri kwamba ni kitu cha dakika hiyo hiyo. Kilianza siku nyingi, uchokochoko. Ukikuta mapambano katika familia zetu, baba na mama wanaanzisha ubondia katika nyumba, usidhani vimeanza siku moja. Nimefikia mahali aseme enough is enough, haiwezekani, tutwangane tu yaishe. Na hapo ndio mwisho wa familia. Katika taifa letu tunakumbwa na janga kubwa ambalo tunajiuliza maswali mengi, yametoka wapi? Na janga hilo ni watu kuuana. Mtu anamuua mke wake, mke anamuua mume. Siwachezee wanaume bwana baba, wana namna nyingi za kukumaliza. Na wewe mama, kwa nini umalize mume wako? Lakini katika taarifa tunazozipata, haishi siku bila kusikia mtu kauawa au watu kuuana. Na vinaenda kweli Tanga yetu hii. Rafiki yangu huyu wa Kilindi na Handeni kule, tunashuhudia mambo hayo. Mnawapa viongozi wetu mtihani mkubwa sana. Fikiria wewe ni mkuu wa wilaya, halafu kila kukicha unaambiwa mfulani kajinyonga, kila kukicha unaambiwa mtu kauawa na mwingine. Tunaongelea mbali Kilindi na Handeni, hapa Lushoto watu wanauana kweli. Kwa nini? Na hapa mashaka hata mapadre wenu, mwili wa Kristo amina, huku nachukua pango na mcharanga mwingine. Hiyo amina haipo, umechukua dhambi tu. Ukishiriki ya Kristo umeshiriki ya shetani. Tusipokubali kumkataa shetani na mambo yake yote, hatutaweza kuishi kwa amani. Na tusipokemea juu ya uuaji, watu wanauana, tunawafahamu na labda na chanzo tunakifahamu sisi wenyewe kwamba huyu Mkatoliki anamuua Mkatoliki mwenzake au mwenzake. Halafu unaenda kanisani unasema unaenda mbinguni, hufiki, huendi. Na ukishatoa damu, wewe ni mtu wa damu tu. Unaweza ukaungama, lakini hiyo dhambi unayo mpaka kufa. Yaani ukifikiria tu kitakuja kichwani hivyo, ndio naweza ikaondolewa, lakini dhamira yako itakutafuna mpaka kaburini. Kwa nini tunauana? Ni kitu gani hicho kinachotuacha tunamalizana? Binadamu umeumbwa, hujajiumba mwenyewe, hujajipa uhai wewe mwenyewe. Kwa nini unaondoa uhai wa mwingine? Utajificha tu, utaonekana, lakini ukweli unabaki kwamba wewe ni muuaji na ni mdhambi. Hiyo sio imani yetu. Kumbe hawa ambao wanauana, wanaolitia doa taifa letu na kuwatia doa viongozi wetu katika sehemu tulipo, wanajihukumu wenyewe, wanajihukumu wenyewe. Kuna kale kawimbo wanakuwa labda kabeti kamoja tu, palipo na upendo na mapendo. Hebu tukaimbe kidogo, au tumekasahau? Hata mkiwa mmekaa hivyo hivyo, hebu tukaimbe tu na wote tuimbe.